بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جس العادة إن شاء الله leo chinao darsi ya kitabu التوحيد. Bes tasashi kanza kitabu التوحيد mbele, yani ilmu ni muhimu muntu kuwaye na kubarata. Ay muntu Islamu waye lazima kuwaye na kubarata ilmu, bidhati ilmu ya shar'i, kasada inayo faida nyingi. Yani faida ya kanra ni tarika ya sahali muntu kingila janani. Yani wonte witu chinakumera kingia janani, wonte witu ayi maadamu isa uko katika dunia hii uko. Tafanya darsi mbalie insha Allah, lakini ahamu ya kanra mbele iyo ilmu muntu chiwaye na kubarata kondolela jahli ya nafsiye. Yani we chiwawe barete ilmu, jahli ya nafsiyo tu chiwawe onrele iyo kutosha. Tambile faida ya pili inayo iyo ilmu huwa muntu nayo hujja na burhani so ka jahli. Tambile iyo ibada ifanyize ka ilmu huo ka jahli takuwaye nayo hujja kamujitu mbeleke. Tambile ya tatu au kuwaye na kuhafidha dini, hifdhu ilm, kuwaye na kuhafidha dini i, yani iyo faida ya tatu. Faida ya ne kakuwaye na kubarsha na kugudbisha kubarsha wantu wengine kwa komeza iyo ilmu i, na kwa komeza wantu wengine iyo ilmu i yaye bareto. Tambile ya tano iyo kuwaye yani na kuwa dai ila Allahi jalla wa ala, na kuwavia wantu katika ilmu iyo ni yani ahamu ya ilmu. Leo tutakanza inshallah باب ما جاء في الرقى والتمائم. باب ما جاء في الرقى والتمائم. Babu hii inakodela yani الرقى. الرقى yani maanaye yani muntu kumsomela muntu maridhi, kumsomela Qur'ani na kumtufila, siwaan kamate au nafath, mbili zeba huwa iyo ndio maana ya ruqa. Chado muntu fulani yani fanyize ruqa, yani namsomela muntu Qur'ani maridhi namtufila, jisaye wa muntu oyo pata afia ka maradhi iyo yaye akadiri. Watamaim nayo maanaye ni chintu yani huveshowa wana zihaba lidaf'i al-ain. Tambile iyo tamaim maanaye chiwaye muntu huvesheza hirzi iyo huveshowa shingoni maana o chihaba kachiza kumdirka ito ya maadamu. Jisiyo ndio hado babu ruqa والتمائم. Tambe iyo ndio maana ya ruqa والتمائم. Sabti nakasoa inshallah natosha jisiyo. Ni wadhi sabti si?
Tasura Sheikh, sura.
Nikana tashwishi imo bomoi. Ha? Naam.
Ni usura wantu wote wanafunga iji zao, microphone zao wanafunga ukasi chintu, lakini Mbona tukwa ni dibu kila mara wantu ambiloa.
naam. Naam.
Kila kuanza darsa sura kwa kila mafunze mic yake.
Naam. Hukmu ruqa, isa hukmu ya muntu chiwaye maridhi kusomela Qur'ani, hukmu ya niniyo? Tambie, wa muntu o kusomela Qur'ani, hukmu ye niniyo? Hukmu ye lamna ya kanra, yani, taban, chadie lamna ya kanra kuwaye muntu nakusoma ka ina ya majini, tambile, kuwaye namsomela muntu ka ina ya majini, iyo huwa ni shirku akbar. Tambe ni istighatha bighairi llah, ni kana namlomba muntu sho kwa mujitu. Iyo tena huwa ni shirki, lamna ya kanda iyo. Lamna ya pili ya kumsomela muntu kama ina haifahamuwi. Maina ya mafahamuwi wako moyo usomela kana maina ya Ashabul Kahfi, Yamlikan, Mathlinan, Makathlinan, Marnush, Shadanush, Dabarnush, Kafashta Duyush, au maina ya Ashabul Kahfi, iyo kama jisaidu kulilo Ibn Kathir fi al-Qur'an, fi tafsiri maina ya Ashabul Kahfi. Maina ayo, ambona maina yingine talasim zasi hachisiba. Izo nayo ni muharram.
Wa qad tajurru ila shirki, qad muntu mpeleka karka shirki. Kasani hada Mtume sallallahu alaihi wasallam ambe sahaba, a'ridu alayya yani ruqakum, yani nonyezani, yani wafanyirizo wantu Mtume sallallahu alaihi wasallam uzize masahaba. Nambile. Lamna ya tatu, yakunu ruqa, iyo muntu mathalan msoma muntu oyo, yakunu bilqur'ani was sunna, waye namsoma Qur'ani na sunna na dua izo zilo katika sunna, au kalamun mubah, au chintu mubaha, mathalan kwa moja mpoze muntu uyu, moja mpe afia, moja mondolele kurba i. Tambe, hata ka lugha ya chimini kana sura msomele, ambo ka lugha ya Charabu, mbilize ba. Tambile, inawe Qur'ani, kwa ina msome Qur'ani, ambo dua zilo katika sunna, tambe, as'alullah al-azim rabbul arshi an yashfik, ambo tukada ka chimini, mathalan, moja mpoze, moja mondolele kurba i, moja mpe afia, tambe, moja mfanyize dhambi dafi, zonte jawabu hizo kwa awe na kwa hada hata ka chimini, iyo hujuza, jaiz bil ijma. Qala Ibn Abdul Barr wa Imam an-Nawawi. Hade hujuza kwaye muntu chiwaye namsomela chintu ya Qur'ani. Tayib, wakhalifene tena ahlul ilmi, wakhalifene hal iyo ruqa muntu kwaye na kusomelewa ruqa mbele, yani hujuza ambo haijuzi. Iyo tena wakhalifene ahlul ilmi. Mbe kwaye na kusomelewa Qur'ani, taku ishkali kwayo hujuza, lakini isa hal ni afdhali kufanywa jawabu hizo ambo sio kufanywa, iyo tena wakhalifene ahlul ilmi. Ya kanda, lamna ya kanda, wahade hujuza, walakin makruh, lakini ni ikraha, ni makruhu. Kaksani hada, hade kakisayo ni muntu, yani, tanayo tawakkuli hakika ya mujitu. Wawe kenda kumwambia muntu nsomela Qur'ani, yani hujuza lakini ni makruhu, kaksani hada tumtawakkala mujitu haqa tawakkul. Iyo nayo ya hadilo tena qawlu Daud adh-Dhahiri, madhhabi ya Dhahiriya. Wa daliluhum hadithi iyo 70,000 yadkhuluna aljanna bighairi hisab wala adhab, iyo 70,000, hadi hum alladhina la yastarqun, hawatulubi kusomelewa Qur'ani. Tambile, na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadile man iktawa au istarqa, muntu chiwaye pishiza kaamulo ambo somela Qur'ani, tambile, faqad bari'a min at-tawakkul, Mtume hadilo. Yani wele barii na tawakkuli ya kumtawakala mujitu. Dalili yao ni iyo kauli ya wantu wa kandra. Ya kauli ya pili, wahadile hujuza ruqa mubaha nayo, lakini kulata wa tarkuha afdal, kwaye na kulata kachiza kenda kusomelewa Qur'ani ni afdali. Kachiza kutuluba kusomelewa Qur'ani ni afdali. Na iyo nao kaksani hada, aktharu ahlul ilmi wanao iyo, aktharu ahlul ilmi wanao iyo, jisai hadilo Ibn Abdul Barr wa Ibn al-Athir kadhalika hadithi iyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hade, la ba'sa fi ruqa ma lam takun fihi shirkan. Hade taina ba'si muntu kuwaye na somelowa Qur'ani, chiza kuwa iyo yaye na somelowa jawabu za shirki. Kauli ya tatu, hadila muntu kusomelowa Qur'ani ni mustahabi, ni sunna. Ni sunna. Iyo hadilo tena Imamu Nawawi wa Ibn Muflih wal Baghawi. Tena hadithi, dalili yao, hadile Mtume hadile sallallahu alaihi wasallam, "Man istata'a an yanfa'a akhahu falyaf'al", muntu chiwaye na kadira kuminfa walaliwe. Ayi tena, iya hadithi ni am. Kwaye na minfa walaliwe na minfe. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadilo. Tambe, kasani hada, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ataiche tolo muntu hakadiri, chihada, Allahumma rabbi nas idhhab bil ba's, ishfi anta shafi shifaan la yughadiru saqaman. Kauli ya nne, hadila ni mustahabu fi haqqi raqi. Ni mustahabu, ni sunna, o muntu na kusomelewa wantu. Lakini ni makruhu o muntu na kusomelewa khutuluba. O muntu na kusomelewa khutuluba ni makruhu. Lakini muntu chiwaye takhutuluba o muntu namsomelewa muntu, iyo ni sunna. Nayo dalili yao ni iyo hadithi iyo 70,000 yadkhuluna aljanna bighairi hisab. Kasani hada Mtume hadi hum alladhina la yastarqun, hatulubi kuwaye na kusomelowa iyo Qur'ani. Iyo nayo ikhtara bihi Ibn Taymiyyah wa Ibn al-Qayyim wa Ibn Sa'di. Isa tena, kauli zimalizika apa. Shurutu ruqa, iyo sharti za muntu husomelowa iyo ruqa, husomelowa Qur'ani iyo. Sharti ya kanda, an yakuna bilqur'ani wassunna au kalamun mubah. Sharti ya kanda kuwaye muntu oyo yaye na kusomelowa inawe Qur'ani, inawe sunna, dua zisoweka sunna, au kalamun mubah, au kalamun, yani mubah, hujuzo muntu kusomelowa. Jisasi hadilo, ka ayi lugha inawe. Tambe ya pili, sharti ya pili, yakunu kalaman mafhuman, sawa'an kana bil arabi au bighairihi.
Inawe kalami iyo yaye nakusomelewa muntu oyo ni chintu mafhumu nafahamuwa, siwe talasim tambile au chintu aifahamuwi izo handikowa izo mihisabu iyo siwe tambile walo hata hadibi chintu chuwa ni Charabu ambo ka lugha ile ingine nao. Iyo sharti ya pili. Sharti ya tatu na si i'tiqadi jawabu iyo yawe nakusomelewa kwayo nafi'un bidhati, si i'tiqadi jisio ni sababu tu. Iyo chintu yawe nakusomelewa ni sababu, lakini ohupozo ni mujitu. Chiwazo jinazo sharti tatu izo hadira haidibi chintu kwaye muntu nakusomelowa Qur'ani iyo. Tayib, kayfiya lamna yaye husomelowa muntu oyo, lamna iyo ruqa iyo lamna ni lamna gani? Awalan lamna ya kanda kwaye muntu namsomela o muntu hakadiri ukumbeleke namsomela Qur'ani tambe namsomela o muntu maridhi mubasharatan, iyo yajuzu bil ijma', hujuza bil ijma'i kama qala Ibn Abdul Barr. Haidibi chintu chwaye muntu mathalan kanitembeleko namsomela Qur'ani. Lamna ya pili kuwawe namsomela nakusomela mai kanumake nakhpoa mai iyo na hakuna muntu oyo tambie iyo nayo hujuza. Faalahu Imam Ahmad wa Ibn al-Qayyim tambie wa ahlul ilmi ningi wafanyize tambile na dalili yao hadi la ba'sa birruqa ma lam takun shirkan, hadithi iyo hadibi chintu muntu kusomeloa maadama sio shirki, yani chwa msomele mai kama ketete mai iyo nere ambo owelele iyo nayo hadibi chintu hujuza. Lamna ya tatu kuwawe kaandika karka luwawo bizafarani, kaandika ay wawo ambo chijamu kaandika ka zafarani, kaandika Qur'ani, aya za Qur'ani ambo dua kanumake koshoa mai ayo kanumake poa maridhi oyo kuna mai ayo kuna iyo nayo hujuza haidibi chintu jisa hadilo Imamu Ahmad na Malik na Shafi'i kadhalika Ibn Taymiyyah tambile. Wa dalilu yao hadile Umu Salama walikochileta mai shtila wana chishungi cha Mtume, chishungi icho shtila katika mai iyo kanumake omuntu maridhi shipoa china mai iyo, china mai iyo. Isa tena iyo haidibichintu nayo lamna iyo tambe hujuza. Tayib, isa tena bi'tibari tabarruk. Tayib, kwa tabarrukuwa yani mate ya omuntu nakutufil wantu iyo hadira haijuzi illa chiwaye omuntu oyo nakusoma Qur'ani mubasharatan, nakusoma Qur'ani mubasharatan ala almaridhi haidibichintu kwayo tabarukuwa. Ama hukmu akhdhu al-ajri ala ruqa, hukumu ya muntu chiwaye namsomela muntu Qur'ani kuwaye tala pesa tambile tala pesa hujuza ambo haijuzi. Iyo tena ulama ahlul ilm hadi hujuza la ba'sa bihi kasana hada dalili iyo Abi Sa'id al-Khudri mataye tulubilo kwa wavusho wantu au watulubu kakao dhiafa izo kwa make o muntu sayidi wao mas'uli yao lumilo noka kono make matawo uzizo hal minkum min raqin, uko muntu usomelo wantu Qur'ani hadire uko muntu usomelo wantu Qur'ani lakini achimsomeli illa kuwani nakhtomola mbuzi kadha hadijisio mbuzi kadha chiwani nakhtomola shtamsomela hapo tena hadire ashtakimpa mbuzi iyo wamsomelele pozele omuntu wapela mbuzi hizo ni kasani hada iyo ruqa ni kana lamna ya dawa muntu chiwaisa vushile muhala farmashiani ambo vushile hospitalini faiza ruhe dawa hatomole pesa nao ni jisio i nayo i ni lamna iyo tambile ni nuu min at-tadawi tambile hata afdal ahli al-ilm hadwa kwa kachizai tala pesa lakini ishtala pesa hujuza. Tayib, hujuza tena o muntu maridhi o nakusomela Qur'ani hujuza kuishtarita kana icho hada chuami mpozele takupa chuami sikupola sikupi hujuza. Ahlul ilmi hadile hujuza, ahlul ilmi hadile hujuza tukwa nuu min aljaala iyo tambia ni kana wantu awo watulubiro okusomelewa muntu iyo tambia. Lakini hapa iko ishkali moi chiwaye omuntu oyo somela Qur'ani pozele naye inkirile hada sikupola iyo takuwa ndio dibu tambia. Isa tena ruqa chimalizika hapa. Isa lamna ya pili hadithi iyimo at-tamaim. At-tamaim maanaye ni chintu yani huveshoa wana zihaba jisau kuhafidhowa katiza kwa dirka yani ito ya maadamu katiza kwa dirka iyo ndio hada tamaim hirzi isa wanrawini hada hirzi tambie tena wana itikadi tena kakuwa iyo hu yani yadfa al-ain yani ndio hudifau ito ya maadamu Wanao itikadi lamna iyo nayo wantu ufanyo tambie tena lamna yakanda iyo tena iyo hirzi iyo muntu fungowa lamna yakanda kwao iyo yani ambo sunna ambo dua tambie handikwa Qur'ani au sunna ambo dua tambie iyo lamna yakanda iyo tena hadira tambie lamna iyo qawlu al-awwal.
Sheikh Isai barabara. Sheikh, mbona ingemute ngio?
Sheikh ingemute sisi.
Ajizi kasani nga mute Sheikh. Haya. Haya.
Muntu noshtima shekhe nampigie naambie kwa
Ina nampigia.
Okay, lazile.
Naam, nakasua.
Ewa kwa ingemute ngio mbona?
Ha, telefonu ma wantu chibigo taban iyo taban isa kauli ya kanda naktasha kwa ani fahamile ya kanda hadira muntu chuaye andishila iyo karka hirzi iyo andishila Qur'ani ambo sunna ambo dua tambile kwa make omana au funzila kake shingoni iyo tena hadia ni muharram, ni haramu tambe Imam Ahmad hadi ni haramu kasani hada lianna awalan hadila Mtume sallallahu alaihi wasallam takfanya tambile Mtume takfanya. La pili ni imtihani ya Qur'ani kasana da Qur'ani takishkizoa mtu kwaye na kandika mahala kuvala kake shingoni takishkizoa Qur'ani lamna hiyo. Na tatu ni khilafi hadi sahaba, masahaba ntafanya jawabu hizo. Kauli ya pili hadila mubaha hujuza chiwao ni karka Qur'ani na sunna tambie hujuza hiyo tena hadia nako baadhi ya sahaba wafanyize na Imam Malik, Abu Hanifa na Ibn al-Qayyim na Ibn Rajab hadi hujuza tambie hiyo hujuza. Mujitu hadile subhanahu wa ta'ala wanunazzilu min al-Qur'ani ma huwa shifa ولم يذكر tena takudhukura mujitu bi ayi wasilatin kana, yani istimali hiyo bi ayi wasilatin kana hujuza hadila kakasajisio hujuza tambie. Na hadithi hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Amr bin Shu'aib hadi kana yuallimna kalimat inda an-nawm. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi chuabarsha wana mataona kulalo kalimati min ad-du'a inda an-nawm, a'udhu bi kalimati llahi tamati tambie chuwasomelo kanumake muntu opokelo hadithi hadile min alfaza inda an-nawm min alfaza hadithi tena muntu kadri kusoma hambilo soma au wana muntu akadri kusoma handikilo alwaraqani ufungua kake shingoni. Hadithi hiyo ni dhaifu, lakini jakasajisiwa moyo wa dalili hiyo. Ya kauli ya tatu hada ibahatu ta'liq at-tamim inda al-bala, chiwayo muntu imdirshile dibu hujuza kuwahi kufanya lamna hiyo kufunga hirzi katika Qur'ani kufunga hujuza chiwayo imdirshile dibu tambile hiyo nao ni kauli ya baadhi ahli ilmi Imam Ahmad wa As-Saggaf wa kadhalika wa Tahawi. Dalili ya hadithi Ummuna Aisha radhiyallahu anha laysat bitamimatun ma ulliqa ba'da al-bala, yani suo hirzi chintu chiwao itundushira baadi ya dibu chiwaye muntu imilile. Isa tena nakhonyezani maanaye yani hapo chiwayo kudirishia dibu hujuza tambile kauli yani hadi yuallaq min ghairi Qur'an at-ta'liq chiwaye iwele chintu sio Qur'ani tambe sio Qur'ani ni chintu mbali yani jawabu mbali kodi mbali zandishira tambe sio Qur'ani. Hapo tena ittikhadhu wa shirk chiwayo i'tiqadile kwa jawabu hiyo hinfa bidhatihi yakunu shirkan akbar, hiyo ni shirki ya nkulu hiyo itakuwa mtu lazima katika dini ya Islamu. Lakini chiwaye yandishira chintu sio Qur'ani lakini i'tiqadile mujarradu sabab hiyo huwa shirkun asghar tambile shirku asghar. Jisa isa kwa wantu nafsi chiwaye muntu weka msahafu kake garini tambile ambo kandika baadhi ayati ya Qur'ani kutundika kake garini ambo kutundika nyumbani jawabu hizo zote kwa wantu isa mfano tambile jawabu hizo zote kwayo yani ha slow kwayo muntu nakfanya tambile isa tena Hii tena في الصحيح عن أبي بشير الأنصاري أنه كان مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في بعض أسفاره، fa arsala rasulan an la yabqayanna fi raqabati ba'irin qiladatan min watarin au qiladatan min illa qiladatan min watarin au qiladatan illa quti'at. Tambe sahih, yani Sahih al-Bukhari wa Muslim. Tambe al-maqsud fi sahihain yani. Tambe as-safar yani maana muntu yani kwaye na kulawa katika muyayo kalanto liajli safar, nasafira kuvuka mahala ingine, hiyo maana السفر على وجه يسمى سفرا. Yani السفر بمعنى الظهور، kwaye muntu kudhihira mujitu hadi والصبح إذا أسفر. Tambe والصبح إذا أسفر. طيب، والسفر hadila يعرف أخلاق الرجال. Tambe huwa طبعا فأرسل Mtume صلى الله عليه وسلم tumile yani rasulan, Mtume صلى الله عليه وسلم tumile Zaid ibn al-Harith, ndiye tumile صلى الله عليه وسلم ambi ألا يبقين في رقبة بعير. Hiyo yani binaan ala al-ghalib, sio tu bairi yo peke hapa, yani wantu waliko ghalibu waliko washifunga ngamila kake shingoni chintu, lakini isa hata chifunga mbuzi ambo chifunga ng'ombe ni moyo tu, ni sawa tu sana. Da hapo binaan ala al-ghalib, sio maana bayan lilwaqi. Tambe qiladatan, yani qiladatan maana chintu hufungua ka shingoni ya ngamila. Isa iko hata kamini tukuona ngamila matayo fungua chintu shingoni matayo hinendo tomola sabti, hiyo ndio hada qilada. Tambe alwatar yani min alqaus, tambe qaus ndio watar, hada watar wahidatu awtar alqaus hiyo. Tena kasani au fungu ngamila jisio fanyo huwa na i'tiqadi kakwayo yani ito na dibu haimdiriki ngamila hiyo. Tambie kakasa jisio ufungua ngamila hiyo taqlidan yani min al-ibli min al-awtar, innahu hapo hiyo tena ni shirki. Idha i'taqada, chiwa i'tiqadile annahu tanfa bidhat, chiwa hinfa jawabu hiyo mamba taina fungu ngamila au i'tiqadile kakwayo haimdiriki ai dibu, hiyo huwa ni shirki akbar. Tambile chiwawe, lakini i'tiqadi fanyize sababu tu, sababu yani na i'tiqadaka kwa mujitu ndiye dibu tamshiko, lakini hiyo ni sababu, hiyo huwa ni shirki asghar. Tambe hiyo shirku asghar. Tena hadithi hii inakuelezani tena Mtume صلى الله عليه وسلم mambile tena mambe chiwawe wene jisiyo nakufanyowa tinda tena tinda jawabu hiyo. Tena nakuelezani hadithi hii awalan taqlidu yani kuwaye nafungua ngamila tambe chintu kake shingoni, hiyo ni shirki chiwaye i'tiqadile kwa jawabu hiyo kinfa. Hapa hadithi hii faida ya kanda tafaqudu nabii صلى الله عليه وسلم ahwali sahaba, waliko Mtume صلى الله عليه وسلم chiwalangala masahaba dibu yao wanao chintu yao wanafanyo, waliko chiwafanya tafaqudi Mtume صلى الله عليه وسلم. Walihadha tumile Zaid ibn al-Haritha kwaye na kenda kutinda jawabu hizo. Ya pili tena wujubu izalati al-munkar, chiwawe wene chintu munkari ni wajibu kuzulisha munkari hiyo. Tambile kasana da Mtume صلى الله عليه وسلم ambaye chiwawe wene jawabu hiyo enda tinda ambila ta'liq al-awtar tambe min riqab ad-dawab, yani chiwawe wene nafungua ay daba tinda jawabu hiyo. Kasana hada yani wantu wa i'tiqada kwao ije nanko fihi dalil hiyo hadithi inanko mashru'iyati al-inayatu fi janib al-aqida. Mtume صلى الله عليه وسلم chi daima chidardaramata jawabu za aqida muhimu kake waliko Mtume صلى الله عليه وسلم lini chilato chiwawe wene khalta chihaba jachi wanabiha masahaba. حديث عبد الله بن مسعود قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن الرقى والتمائم والتولة شرك، رواه أحمد وأبي داود. حديث عبد الله بن مسعود الرقى يعني جمع الرقى يعني بغير ما ورد من الشرع. Hiyo ruqa yani kumsomela muntu sio chintu warido katika shar'i kana sio Qur'ani yani. Tambe hiyo ndio chiwawe hadi inna الرقى عام, yani عام أريد به الخصوص، lakini عام أريد به الخصوص yani ni ruqa ni am, lakini maqsudu bihi hapa chintu ntakuya katika shar'i. والتمائم جمع تميمة, yani chintu kufungua shingoni za wana zihaba, hiyo hada التمائم. والتولة, التولة ni chintu fanywa katika sihiri, yani huvuzilowa, yani kasdie kwaye omuke kumpenda mubliwe ambo mubli kumpenda mukewe, hiyo ndio hadwa Attiwala min almahabba. Tambe iyo zonte hufanywa ni shirkun. Chiwaye itikadile bidhatihi yanfa ni shirkun akbar, chiwaye fanyize sababu yani huwa shirkun asghar. Iyo nakuonyezani tena hadithi hii, alinayatu bijanibi alaqida. Mtume sallallahu alaihi wasallam chiwana daima muhimu janibu ya aqida. Hadithi nyingine, an Abdullah ibn Ukaym marfu'an hade: man ta'allaqa shay'an wukila ilayhi. Muntu chiwaye, yani, man ta'allaqa shay'an, muntu chiwaye funzile chintu kake shingoni, tambile, wukila ilayhi, yani fanyiza wakili chintu icho, yani kana ambila chintu icho ndio shitakinfo, ambo chintu icho ndio itakudibo. I'tamada alayhi, yani biqalbihi, chiwaye i'tamadile kwa chikake qalbini kwa chintu ichi tu ndio taminfo. Tambile, shay'an nakira fi siyaq an-nafi yashmal ay shay, سواء كان اعتقد بقلبه, chiwaye i'tikadile biqalbihi, wukila ilayhi, yani yakunu kwa muntu kasaretu na khudhulani. Tambile, isa hapa nakuonyezani hadithi, التحذير من تعلق بغير الله, kuwaye ni tahdhiri muntu kuwaye na kumiskatila muntu shokwa Mujitu. Tambile, muntu chiwaye na kumiskatila shokwa Mujitu, yani التعليق بغير الله, ni labna tatu inayo. Labna ya kwanza, التعليق عن السبب, tambile, معتقدا أنه تنفع وتضر. Tambile, chiwaye fanyize iyo sababu iyo, na kuhada chintu chingine baha ininfimi, kinini ii itakunifo ndio itakunondoa maradhi. Tambile, ambu chintu ichi chame nelo itakunifo ndio itakunondoa maradhi. Chiwaye itikadile jisiyo, iyo ni shirku akbar. Tambile, iyo shirku akbar. Tambile, ambu itikadile kwa walii fulani, tambile, ndiye hutalo musiba inililo. Tambile, ambu shekhi fulani chiwaye mendelele, chiwaye kutufulile musiba yonte itakuvuka. Iyo huwa ni shirku akbar. Yani tambile. Ya pili, يتعلق على السبب الشرعي مع إعراضه عن الله. Tambile, ye fanyize jawabu iyo, fanyize sababu tu, lakini iwa kwa upozo, yani ni Mujitu. Tambile, lakini ambo chiwaye fanyize iyo sababu iyo, lakini i'rad anillah. Yani tayimu paka kai kwa ngoni so kwa Mujitu takinfo, iyo takuwa ni shirku asghar. Ya tatu, يتعلق بالسبب مجردا معتمدا على الله. Lakini iyo fanyize sababu, lakini i'timadie yonte ni Mujitu. Iyo jaiz, haidibi chintu, iyo hujuza kasana jisa muntu isa mataye chita china mnazo utalu kinini. Tambe iyo ni sababu, lakini iwa kwa muntu upozo ndio ni Mujitu subhanahu wa ta'ala. Tambile. Isa tena, hii nakuonyezani hadithi hii bayanu dharar shirki. Tambe, iyo dibu ya shirki inayo, yuwakkalu ilayhi. Handiswaye iluke chintu icho. O muntu hambiswa iluke, kana ambilwa chintu ichi ndio takinfo, tambe, tawakkala chintu ichi. Tambile. Isa tena, hadithi hii at-tamaim. Tambile, at-tamaim maanaye sio ni shay'un yu'allaqu ala al-awlad. Iyo chintu tamaim iyo ni chintu kufungua kashingoni za wana. Tambile, iyo ndio at-tamaim yu'allaq. Lakin idha kana min al-Qur'an, chiwao ni Qur'ani, farakhasa fihi ba'dhuhum, yani wamoi wakhirile, wa ba'dhuhum lam yurakhas, wamoi na waize katika masahaba, wayaj'alu min al-manhiyin anhu. Wa minhu Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud hureba jawabu izo, hata inawe katika Qur'ani, hureba hakiri kwayo kufanywa jawabu kana izo. Warruqa naye iyo muntu, yani kusomela Qur'ani, tambie, hiya allati tusamma al-azaim, tambie, wa qassa minhu ad-dalil. Tambie, iyo ruqa ndio iyo watu wa Arabu hada azaim. Tambie, iyo ruqa hadwa azaim. Iyo nayo sio, nayo chibayinile hukmuye, na kadhalika at-tiwala, nayo chibayinile hukmuye. Kwa maka rawa Imam Ahmad an Ruwayfi', Ruwayfi' bin Thabit ibn Sakan al-Ansari, ni sahabi jalil. Tambie, hadile tena Ruwayfi'u, qala li ya Rasulallah, Mtume mambie Ruwayfi', ya Ruwayfi', la'alla al-hayata satatulu bik, la'alla huna litaraji. Tambie, nakhtaraja, na kwa Mtume namba Ruwayfi', nakhtaraja kwa Mujitu subhanahu wa ta'ala, takufanya umri wo ndre, ambila, la'alla al-hayata satatulu bik, yani tal al-haya. Hadila tuwuffiya file waliko sanata, yani, 56 min al-hijra. Tambile, naye waqad shahida Badran, waliko pela umri ndre. Tambile, Fa akhbara, faambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambie tena, fa akhbir an-nas, waambile wantu, ambie Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu man kana indahu ilmun yajibu alayhi an yukhbira an-nas, ila kullu muntu nao ilmu tetoka Mtume sallallahu alaihi wasallam wa wajibu kwaye na kuwakubura na masahaba wengine na wantu wengine takasa ilmu iyo. Tena hada akhbir an-nas anna man aqada lihyatahu, muntu takhfungo, yani awali walikuwa wantu washifunga ndevu zao, tambe jisai kiwoa ni muntu adhimu, tambe ni muntu yani na zunguvu, tambile ambo wantu washifunga maramape wa mukakasala, tambe khawfan min al-ain, kwa wote kwa dirka ito, tambe yani wanazo itikadi washifanyo jawabu izo funga ndevu zao, wanazo itikadi kakuwayo yani kuwayo yani ito haiwadirki, tambe au taqallada, hadi au taqallada witran yani fi dabbatihi, ambo mfunzile yani shingoni ya yani daba yake, na ngamila na ng'ombe na mbuzi, tambile funzile chintu kake shingoni. Au istanja biraji', istanja yani fanyize istinjai biraji'i dabba, yani matuzi ya yani ya ng'ombe ambo ya mbuzi ambo ya ngamila, yani maana fanyilize istinja mataingo choloni, fanyize istinja, tambie jawabu hizo fanyizo istinja. Wa huwa izalatu, yani chintu ilazilo katika sabileni kwawe na kufanyiza istinja bidabatin au adhmin, ambo mishpa, tambile mishpa ya jila, yani na mishpa ya ng'ombe na mishpa ya mbuzi ambo na mishpa ya ije nino ya ije nino ngamila, zonte ba tuwawe fanyilize istinjai jawabu hizo, tambe yani kwenye tena hadithi annahyu al istinja, ila an jawabu hizo haijuzu mtu kwa istanjila matuzi ya ng'ombe ambo matuzi ya ngamila ambo matuzi ya mbuzi ambo mishpa ya ng'ombe ambo mishpa ije kasani. Hada hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam bainile kakwayo ni iyo matuzi iyo ya ije ya ng'ombe ije kwa ni kuja ya bahima ya majini, na mishpa iyo ni kuja ya majini nafsi zao ba. Tabe hadithi fa inna Muhammadan bari'un minhu, chuai fanyize jawabu hizo kakwa Mtume Muhammad bari'un min al-amal, yani amali hiyo yaifanyizo Mtume ni barii nayo, tambile. Isa tena hadithi hizi fawaid, faida awalan, faida yimo ya kanda dhuhuru min ayati nabii sallallahu alayhi wasallam, na kuonyezani ni katika aya ya aya za Mtume sallallahu alayhi wasallam kasani hada kakuwaye mambile o sahabi o takwawe takwa umriwo nde naye wele umriwo nde hadila file katika mui ya Tunis filo watasfungila Islamu wafungila mui mingi file katika mui wa Tunis maka waliko 56 lilhijra. Na kwanza nanko hapa dalilu wujubu tablighi sharia liman kana aliman, ni wajibu muntu kukomeza dini ya mujitu, sharia ya mujitu, chuaye muntu onao ilmu iyo ya dini iyo, tambie. Na kwanza nanko hadithi dalilu ifai lihya wa ikramihi. Na kwanza nanko kwa kuwayo muntu kulata nrevuze ni katika sunna, wa tahrimu man abatha biha, ni haramu muntu kuteleza nrevuze, tambie. Na kwanza nanko hapo tahrimu ittikhadhi qiladata lidaf'i al-ain, ni haramu muntu kuwaye kutala kufunga shingoni ya mdabaye jisaye kuwaye na kudafia na ito kazamdirka, iyo nayo ni haramu. Na kuonyeza jisiyo hadithi. Nanko na kuonyezani hapa hadithi tahrimu al-istinja lirawthin wal 'azm, ni haramu muntu kufanya kistanja na matuzi ya ijeno ya hayawani ambo mishpa ya hayawani. Na kuonyezani nako hadithi tahrimu al-istinja bi ta'ami al-adamiyin, ni haramu kuwawe na kufanyiza istinja yani kuja ya wanadamu, tambie, bal annahu min kabairi dhunub, tambie, ni katika midhambi makulu makulu, tambie, ni katika midhambi makulu makulu na kuonyeza jisio. Tena hadithi hii, hadithi Abi Sa'id bin Jubair radhiallahu anhu, na hadithi Sa'id ibn Jubair qala man qata'a tamimatan, man qata'a tamimatan min insan, muntu takhtindo hirzi iyo na maadamu Funzilo kake shingoni chiwawe tinzile zulishize. Tambe tena takwana kana kaadli raqaba, hade ni kana muntu lasilo shingo hori ajirize takpato, yani kama.
Kala shekhe mingine kole hapo.
Man qata'a, hade man qata'a tamimatan min insan, muntu taktindo yani hirzi madamu veto, izalatan min unuqihi, takuzulisho kakake shingoni, kana kaadli raqaba, yani thawabuze ni kana muntu lasilo shingo hori, na kwa hado Mtume, na kwa hado Sa'id bin Jubair. Tambe tena kana kaadli raqaba. Tambile maana tena hapa adli raqaba, yani maana ajirize, ajiriye ni kana muntu lasilo shingo hori, shingo iyo hori, sio maana kakwaila shingo hori hakikatan, sio jisio. Yani mathalan isa muntu chiwaye alayhi kafara, mathalan chiwaye muntu na kafara mvukile mukewe, yani mvukile mukewe Ramadhani mathalan, hada na alayhi kafara itqu raqaba, enzele mtinzie muntu na hirzi, hal maana lasile raqaba? Ina kanzeni thawabu, yani adli ya thawabu hizo tu, sio kuwaifanyize fi'lan. Tambe la yulzamu yani adlu shay'in annahu yani fa'alahu yani fi'lan. Ina kwezani tena hadithi chiwaye itikadile anna jawabu hizo huwa min ashirki, yani yukrahu. Tena almuradu hapa na kwa jani ni haramu jawabu hizo kufanya. Hapa tena na kwezani tena hadithi fadlu izalati at-tamaim au targhib fi izalati munkar, ni ina fadhila muntu chiwaye tinzile mene muntu fesho hirzi tinzile. Na kwa kwezani hapa hadithi tahrimu ta'liq at-tamaim walau kana min al-Qur'an, ni haramu muntu kwaye na kuvala hirzi hata chiwa hirzi iyo jawabu zandisha hizo ni Qur'ani. Na kwezani na kwa hadithi hirsu salaf himayat at-tauhid, janab at-tauhid, salafu jisao wanaoshadidi jisao kuhafidha yani tauhidi. Tambe bal istahabba ba'd ahli al-ilm at-tabarruk bisalihin. Hapa tena hii kauli ni muhimu jiddan. Baadhi ahli al-ilm hadi hujuza muntu kwaye na kufanya tabarruk bisalihin. Imamu Nawawi fi sharh Sahih Muslim hadi hujuza ni sunna muntu kwaye na kupata baraka ka wantu masalihi. Tambile ihtajju, dalili ni nini Imamu Nawawi hadi anna sahaba, kakwa masahaba kanu yatabarrakuna, walikuwa washifanya tabarruki biathari nabii, athari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa bifadalatihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam hurie ambu mai yaye lasilo ambu mateye. Tambe walikuwa masahaba washifanyiriza tabarruk kaksa jisio naye hadire, yani tabarruku bisalihin hujuza. Tambe kaksani hada masahaba waliko washfanyo jawabu hizo. Tena hiyo hujja hii tena Imamu Nawawi. Awalan, hujja hii ya Imamu Nawawi naruddu alayhi biwujuh. Awalan, ya kanda, tambe ya kanda awalan, nani hufanana na Mtume? Uko muntu katika dunia hufanana na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Taku, fadlan wa salahan wa barakatan la yumkin. Tambe taku muntu abadan hufanana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Taku muntu katika makhluku katika dunia. Alikasana hada Mtume afdalul khalq, afdalul khalq ala al-itlaq. Ayi makhluku mujitu munzilo, afdal ya muntu ni Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Isa tena kwawe kenda kwa hata hujuza tabarruk wasalihin, kakwa masahaba shifanjisio, taku hapo mbele ya kanda taku muntu kana Mtume. Tambe ya pili, jisa hadiro afdalul khalqi ala al-itlaqi nabiyuna famil an ishtiqaqi, famil an ishtiqaqi. Lamna ya pili, as-salahu, kukwaye muntu o ni salehe, as-salahu fil qalbi la ya'lamuhu illa Allah. Taku muntu na iwo illa mujitu. Kwawe na iwa muntu uni salehe kadiri kiwawe illa mujitu na iwo kaksana da iyo salahi mutin chintu yumo kalbini. Taku madamu kadru kiwa. Tambe wa hadha amrun dhanni, iyo amri yawe na kufikirilo ka aqliyo ni chintu dhanni, sio chintu yani wadhihi. Tambe ya tatu, anna sahaba lam yaf'alu dhalika bighairi nabii, la fi hayati wala ba'da mamati. Sahaba takfanya na muntu mingine, tambile, chukua Mtume mataye waliko haitu, tambile, mataye filo takfanya, takenda kabri ya Mtume, Wala watakufanya na ayi sahaba mingine. Tambie iyo tena lamna tambie ya nane, hapo na hapa ni dharia ila shirki, yuko kutasawara kwao jawabu hii yawe na kendo kufanya au kwa salihina au ni huwa kutasawara kwa shirki ba. Ya tano tena, قد يحدث فتنة للمتبرك به. O muntu oyo wawe nafanya tabaruki kake kwa kumela fitna ba. Kasana hada wantu hunilila kwa naimi na kwa nini afdal ya muntu. Tambie iyo tena na kwenyezani tena haijuzi kwa kufanya tabaruka ya salihin. Anwa'u tabarruk isa, lamna ya tabaruki ni lamna kamu yo? Atabaruki ni lamna nyingi. Lamna ya kanda mashru'un, chintu ni mashru' hujuza, kal Qur'ani mathalan. Tambie Qur'ani ni chintu mubaraka, muntu kwa kusoma Qur'ani kumtufula muntu mwingine. Tambie ambo kusoma nafsi ya Qur'ani, hiyo ni chintu baraka hujuza, yani amrun mashru' ma'lum. Ya pili, chintu ya pili amrun hissi ma'lum kal ilmi shar'i, muntu kwaye na kubarata ilmu ya shar'i, ilmu shar'i mubaraka la shakka. Tambile lamna ya pili atabarruku mamnu', atabaruki yo mamnu' kwaye i'tiqada anna ma yanzilu, anna ma yatabarraku bihi, yani yaye chintu nafanyizo tabaruki bidhatihi, kwayo himfa chintu ichi kadhatiye, chiwaye na ku'tiqada iyo huwa shirkun akbar. Ya pili ku'tiqada kwayo ni wasita katika na kati ya mujitu iyo yaye na chintu na nafanyo tabaruki. Tambie jisa makafiri walikuwa shifanyo, tambie ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, iyo nao ni shirki akbar. Ya tatu na kufanya sababu lihusuli baraka icho chintu icho, iyo nao huwa shirkun asghar. Ambo kwaye na kusudila amakin al-athariya, muntu kwaye kusudila makani athari, makani qadimu mathalan. Iyo makani athari kwawe na kusudila ina lamna tatu. Lamna ya kanda ala sabili tanazzuh, kwawe na kulangala sabili tanazzuh, yani wal farah, kwawe na kulangala jawabu kinenda kinenda. Mathalan isa chiwawe vushile Maka, kenda Arafa, Jabal ya Rahma, kulangala langala ni chintu athari inayo, ambo matawe vushile umra je kenda Gharu Thawr, tambile, ambo Gharu Hira, kenda kwawe na kulangala hapo, tambie yajuzu la mani'a anhu, lakini si i'tiqadi kwa chintu kwao ni ibada. Ya pili, la yaksudu ta'abbudan wa talaban libarakatiha, kwaye kusudila iyo makani, mathalan kuvuka Jabali Thawr, ambo Gharu Hira, ambo Jabal Arafa, ku'tiqada kakwa iyo ni chintu ina ubaraka, kwawe kenda mara iyo, iyo ni bid'a. Tambe kasana da lam yakun mawjudan fi ahdi nabii sallallahu alaihi wasallam. Sahaba lino chivuko Ghari Thawr wala Gharu Hira wala Jabal Arafa, kakwao chikusudila kakwao yiko jenino hujuza tabarruku fihi. Kasana da nasi china aqaida kullu shay'in wujida sababu, kullu chintu sababu ipatikeno fi ahdi nabii, ahdi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ipatikeno sababu, walam yaf'al, na Mtume takfanya, ma'a qiyami sababi almuqtadi. Tambe na sababu iyo husuluwa kwaye na Mtume nafanya takfanya. Tambe ina iyo na kwezani la ni mamnuu kufanywa, bal huwa ni bid'a. Mtume sallallahu alaihi wasallam tawe aliko ukhadira kuvuka Gharu Hira, kwa hapo vukani ni baraka, ambo vukani Gharu Thawr ni baraka, ambo vukani Jabal Arafa ukhadira Mtume. Tambe idhan ya yingine tena anna barakatul amkina, iyo kwa baraka za makani hizo la takunu, yani haiwi baraka iyo makani iyo illa bidawami ta'atu fiha, illa kwawe na mtia mujitu fiha yakunu sababu albaraka. Yani mathalan, isa nakumpa mithali mathalan, muskiti iyo, muskiti iyo nini iyo itilo baraka muskiti iyo? Baraka maana ni taa inafanywa, ibada iyo inafanywa. Taksa jisiyo muntu chendaye muskiti nuzida imani, ni baraka iyo, kathrati ibada inafanywa. Lakini chwa iyo muskiti iyo ivunzila iwele suku, wantu watakenda takumera baraka hapo, hameri baraka. Kasana hata lini wachio hapo, matawa waliko muskiti wachia wachisala. Lakini isa ivunzila ifanyiza suku, taku muntu takendo. Lamna ya pili, kad yakunu wasilatan min taqdisiha. Tambe ambo muntu kwaye utoshani kwa hapo hujibua dua, muntu chwaye kuje hujibua dua. Iyo nayo haijuzi kwaye muntu nakenda. Ambo ya lamna yani yaksudu tawajjuh Kwaye na kuvuka hapo irshadi nnas wa nushi lahum, kwaye na kuambia wantu jawabu izi hapa imfi, haijuzi muntu kwaye kwa hapa kenda kufanya ije, iyo hadibi chintu hujuza kwaye muntu na kenda nafanya jawabu izo. Isa inshallah darsa itakureba hata hapa inshallah biidhnillah. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يعلمنا ما ينفعنا وأن ينفعنا بما علمنا وأن يزيدنا علما وعملا. وجزاكم الله خيرا على حسن استماعكم وإنصاتكم. إن شاء الله بإذن الله shitakujiba suali zinu inshallah biidhnillah.
Okay, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran, jazakallahu khairan. Watu wengi wa